Naam, bwana Konde Boy kwa mara nyingine tena anaonyesha jinsi gani ambavyo amechoshwa na mambo ya mapenzi, mambo ya mahusiano, mambo ya love. Kama unavyoelewa kwamba Harmonize bwana ni mmoja kati ya wasanii ambao mara nyingi sana huaga ni watu ambao tunaweza kusema kwamba vile anapenda au anaendekeza mapenzi, hususan kama ukizingatia kwamba ni kijana ambaye yuko very successful, ni kijana ambaye ana umaarufu na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo mambo ya mahusiano bwana, kwa umri wake ndio vitu vyake, umeona bwana eh? Na ni vitu ambavyo kiukweli pia vimeonekana kwamba vinamtesa bwana, tukisema ule ukweli ni kwamba Harmonize ameonekana kwamba akiwa anateseka sana na mapenzi tofauti na wasanii wengine, lakini pia vile vile ni kwamba ni msanii ambaye tumeona mpaka baadhi ya mashabiki zake wamekuwa wakimlalamikia kwamba aache kuendekeza mapenzi, lakini wengine wamekuwa wakifurahia jinsi ambavyo Harmonize anavyoteseka na mapenzi, kwani wameshaelewa kabisa kwamba Harmonize anavyotesekaga na mapenzi ndipo anapoachiaga bangers, yani ndipo ambapo anapoachiaga ngoma kali. Umeona bwana eh? Kwa hiyo wengine wanaona kwamba jambo la Harmonize kuteseka na mapenzi ni jambo la heri kwao, kwani waga anaachia ngoma kali to the maximum. Umeona bwana eh? So hivyo ndivyo mambo yalivyo, na tunafahamu kwamba kitu ambacho kinafanya Harmonize anateseka na mapenzi bwana ni issue ya mahusiano yake yeye na mwanadada Kajala Masanja. Tokea Harmonize ilivyo swala zima la yeye kuwa katika mahusiano na Kajala kushindikana, imekuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikimdisappoint to the maximum, ukizingatia kwamba hivi karibuni Harmonize bwana amepata ukweli mchungu. Tunaweza kusema hivyo, amepata ukweli mchungu, kwani Kajala bwana moja kwa moja ameisha move on. Kwa sababu siku zote hizi tumeona kwamba Harmonize amekuwa akienda mbele akirudi nyuma, yani anaingia katika mahusiano mengine, lakini akili yake inaonekana wazi kabisa kwamba ipo kwa Kajala. Yani Harmonize anaweza akawa yupo katika mahusiano na mwanamke mwingine, lakini at the end of the day waga fikra zake zipo kwa mrembo Kajala. Umeona bwana eh? So this time around inaonekana wazi kabisa kwamba Harmonize baada ya kugundua kwamba Kajala yuko na boyfriend wake mwingine ni kitu ambacho kimemdisappoint na amejisikia vibaya kwelikweli, maana tunakumbuka kwamba hivi karibuni siku ya birthday ya Kajala tu, kwanza kabisa kulikuwa kuna hizi hope, matumaini kwamba Harmonize na Kajala wanarudiana anytime soon, kutokana na kwamba tuliwaona siku ya birthday ya Amara mjukuu wa Kajala, mtoto wa Paula na Marioo. Harmonize alialikwa, ali have fun akiwa na Kajala, walikumbatiana, walipiga story, walicheza pamoja na vitu vingine kama hivyo. Kila mtu akawa anajua kabisa kwamba Harmonize na Kajala kurudiana ni swala la muda tu, anytime soon hawa wawili watakuwa tena pamoja kwa mara nyingine. Lakini at the end of the day mambo hayajawa hivyo, tukaona kila mtu akaendelea na mambo yake, lakini ikafikia mahali kila mtu akamfollow mwenzake, wakawa wanapiga story, na pia vile vile hata kipindi ambacho Harmonize amerelease wimbo wake wa Best Couple, tukaona akamtagi Kajala, Kajala naye pia akapromote na kuposti wimbo ule katika ukurasa wake wa Instagram. Balaa limekuja ku happen siku ambayo ilikuwa ni kama birthday ya Kajala hivi, ambapo boyfriend wa Kajala alimtumia Kajala gari mpya ambayo amemnunulia aina ya Prado TX Land Cruiser. Bwana, ile gari tulivyoiona kwa mara ya kwanza Kajala amepewa kama zawadi, tukajua kwamba Harmonize ndo amenunua, lakini baada ya kugundulika kwamba Harmonize siye aliyenunua ile gari, kwamba Kajala amenunuliwa ile gari na mwanaume mwingine ambaye ni boyfriend wake ambaye walikuwa wamegombana, then Harmonize yeye hajahusika kabisa na huo mchongo. Kwa hiyo kumbe Kajala tayari ameisha move on, yuko na mwanaume mwingine ambaye mpaka amemnunulia gari kumwomba radhi warudiane kwenye mahusiano kwa sababu waligombana hivi karibuni. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa kimewa disappoint kwanza mashabiki wengi sana wa Harmonize. Obviously kitakuwa pia kilikuwa kimeisha mdisappoint mpaka Harmonize mwenyewe. Lakini at the end of the day ni kwamba siku ya jana Kajala akaweka ujumbe wa nyodo, kebei, jeuri. Bwana, nadhani utakuwa unakumbuka nilikusomea ule ujumbe kwa sababu hata Mr Pimbi naye pia aliposti video akiwa anacheka sana. Yani alikuwa anacheka to the maximum. Sababu ni kwamba kulikuwa kuna huo ujumbe ambao Kajala alikuwa ameupost katika ukurasa wake wa Instagram, ujumbe ambao ulikuwa unaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa anamtupia kijembe Harmonize. Maana huu ujumbe unaonyesha pia kwamba Harmonize huenda akawa anajitahidi sana kurudi kwa Kajala, labda anambembeleza huko behind the scene, japokuwa Instagram huko tunaona kila mtu amemlamba mwenzie block, lakini Kajala anaonyesha kwamba amesha move on. Maana huu ujumbe aliandika kwamba unajijua kabisa kuwa hupendwi, lakini hutaki kabisa kuamini kuwa hupendwi. Umeona bwana, huo ndio ujumbe wa Kajala ambao ameuweka katika ukurasa wake wa Snapchat na watu wakasambaza sana hiyo caption huko Instagram. So Huu ni ujumbe ambao watu walikuwa wanaonyesha kabisa. Huu ni ujumbe ambao watu wameutafsiri kwamba unakwenda kwa Harmonize kwamba anajua kabisa hapendwi, lakini hataki kukubali kwamba hapendwi, na kila mtu katika comment section alikuwa anasema kabisa kwamba bwana, hii ilikuwa inamhusu Konde Boy. Sasa basi leo Harmonize naona ameamua kukubaliana na matokeo, maana kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweka ujumbe pale juu katika Insta story ameandika kwamba so Harmonize ameandika huu ujumbe, na kabla sijausoma nataka nikuelezee kwamba kwa jinsi ambavyo unavyosomeka hapa unaonekana kama vile kwa namna moja au nyingine unakwenda kwa boyfriend mpya wa Kajala. Harmonize ameandika hivi: "Don't be out there and think you have my girl around. Michezo michezo tu hiyo, unajiendesha. Kifupi, remember this, we still friends and we dash sometimes. So good to be a good guy like me. Breaking news, I'm single, I don't need anyone, you can have it all. I'm going to find my wife." Umeona bwana, huu ujumbe ndio aliouandika Harmonize, ambapo nitakutafsiria kwa Kiswahili alikuwa anamaanisha nini, lakini kwa haraka haraka inaonyesha kwamba kama vile ameutuma ujumbe huu kwenda kwa mtu kama kijembe, kwamba usije ukadhania kwamba uko na mwanamke wangu, hiyo ni michezo michezo tu. Kwa kifupi ni kwamba anatakiwa ukumbuke kwamba sisi ni marafiki na sometimes huwaga tunafanya so ni kitu kizuri sana kuwa kijana mzuri kama mimi. Breaking news ni kwamba mimi sasa hivi niko single na natafuta mke wangu. Hicho ndo alichoandika Harmonize. Kwa hapo kuna page mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo habari. Kwa mfano hapo kuna page wameandika kwamba Harmonize ameweka wazi hali yake ya mahusiano kupitia ukurasa wake wa Instagram akitangaza rasmi kwamba yuko single na hamuhitaji yoyote. Kupitia Insta story yake Harmonize ameeleza hivyo, lakini pia vile vile aliendelea kueleza kwamba yeye na mwanamke huyo bado ni marafiki. Hata hivyo alihitimisha ujumbe huo kwa tamko la kusema kwamba hivi karibuni yuko single na hahitaji mtu yoyote. Kwa hiyo hicho ndicho kitu ambacho kime happen. Kwa hiyo Harmonize bwana, huu ujumbe ni kijembe kwamba kuna mwanamke anampenda na yuko na mtu. Kwa hiyo huyo mtu anatakiwa ajue kwamba huyo mwanamke ni rafiki tu kwake yeye Konde Boy, lakini huaga wanafanya sometimes, na kwa sasa hivi yeye ameamua awe single atafute mkewe na yeye. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau bwana, hebu tuwekee maoni yako wewe pia, hebu tuambie huu ujumbe umeuelewaje? Unahisi kwamba hapa Konde Boy alikuwa anamaanisha nini exactly? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.